Yeah, it's another beautiful day. Tunakutana kupitia BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa ile mastori ambayo anafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Iwe kibongo, lakini pia tunavuka boda, tunakupeleka kule Unyamwezini kuweza kufahamu yapi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni simple tu, kuwa karibu na BinaTV ili kupata zile update kuhusiana na yale matukio yote ambayo yanapatikana kupitia mitandao ya kijamii. Leo tume step in mpaka kwa mchungaji Masanja Mkandamizaji, ambapo jambo kubwa ambalo linamhusu mshikaji ni kuhusiana na posti ambayo ameweza kuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameposti picha akiwa ametinga nguo fulani hivi ambayo imezua utata kupitia mitandao ya kijamii. Jamaa amepiga kaushi fulani hivi ambayo imeshuka mpaka kwenye magoti, then akavaa na buti fulani hivi la kijanja kabisa. Sasa watu wamestiki hapa kwenye hii kaushi ambayo inaonekana tu kama Mnyamwenga amevaa kaushi, wengi akizani kwamba hakuna kitu chingine ambacho ameweza kukivaa, yani amevaa zile nguo fulani hivi ambazo watoto wa kike wanapenda kuzivaa, yani nguo ambayo inakuwa ndefu mpaka kwenye magoti. Sasa ndo mshikaji ambao ndo nguo ambayo ameweza kutoka nayo na kuandika caption ambayo inasomeka hivi: Mr Magazine na mtoko wa kiweekend, kazi kazi, ukipewa chance fanya kama hautafanya tena. Yo man, design kama hii ndo caption ambayo Mnyamwenga ameweza kudrop nayo kupitia ile post ambayo ameweza kuiposti. Sasa kwa watu ambao wamecomment kwa kile ambacho Masanja Mkandamizaji ameweza kukiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, huyu hapa anajiita Pinela Justin. Yeye anasema kwamba hii nguo inaitwa la kuchumpa na la kumpala ma. Yo man, design kama hiyo ni comment ya Pinela Justin ambaye ameweza kushuka kupitia posti ya Masanja Mkandamizaji. Lakini kuna huyu anajiita Jack Sanga, yeye anasema bro, are you a pastor? Are you a good example that people can follow and see the way you living? Bro, you love money than to be a discipline. Hiyo design kama jamaa anamkumbusha kwamba inaonekana kama mshikaji unapenda sana pesa kuliko kuwa na nidhamu katika kitu ambacho unakifanya. Tunafahamu kwamba Masanja Mkandamizaji nje ya utangazaji, huyu ni mchungaji, lakini pia anamiliki kanisa ambalo anaongoza watu. Sasa jamaa kama amemkumbusha hivi na kumwambia kwamba wewe ni mfano wa kuigwa kwa watu ambao wanakufuata. Sasa kwa mambo ambayo unayafanya unaonekana kama pesa kwako ndo unaipenda kuliko kuwa na nidhamu ya kile kitu ambacho unakifanya. Sasa kuna huyu jamaa anajiita Freddy Kinyasi, jamaa anakuambia kwamba ni mchungaji eti huyu. Yo design kama yeye ana doubt kwa kile kitu ambacho ameweza ukivaa na kuhoji kwamba huyu eti ni mchungaji. Sasa kuna huyu jamaa anajiita Quidrelic anakuambia ili ni la kuchumpa la kumparama. Yo man, so kuna huyu hapa anajiita Raziamu anakuambia mchungaji huyu. So yani watu kama ana doubt na kile kitu ambacho jamaa ameweza kukifanya. Wajita Boniface anakuambia eti na huyu ni mtumishi wa Mungu katika dini ya Wakristo. So design kama jamaa ana shout out kwa kile kitu ambacho jamaa ameweza kukivaa, then na kumkumbushia kwamba huyu jamaa ni mtumishi wa Mungu kwa watu ambao wanaamini kwa upande ambao jamaa anawaongoza. So comment ni nyingi sana kwa washikaji ambao wamekuja kucomment kwa hii post ambayo Masanja Mkandamizaji ameweza kuiposti. Sasa wengi wakimkumbusha majukumu yake nje ya utangazaji kwamba yeye kuna watu ambao wanamfollow, kuna watu ambao wanamfuatilia, amekuwa good example. Sasa kwa hizi mitikasi ama mbanga ambazo anazifanya, kuna watu hawaelewi kwamba yupo katika kazi, kuna watu hawaelewi kwamba ni ubunifu ama creativity ambayo inahitajika. Kuna watu wanaamini kwamba design kama mchungaji kuna kwa namna moja ama nyingine anafeli kwa vile vitu ambavyo anavifanya. Ikumbukwe Masanja ni comedian, ukiachilia mbali utangazaji, huyu ni comedian lakini pia ni mchungaji pia. Sasa kuna watu wanahoji anawezaje kuvimanage hivi vitu vitatu kwa wakati mmoja, wakati inaonekana kabisa kuna vitu viwili vinamsaliti katika ule upande wa uchungaji. Nazungumzia mambo ya utangazaji, Lakini pia hizi mbanga za comedian kama vile zinamsaliti, kwa sababu wengi tunaamini kwamba ukiwa mchungaji unakuwa ni mtu fulani hivi ambaye ni mfano wa kuigwa kwa watu, yani shughuli zako ambazo unazifanya, mbanga zako ambazo unaziendesha means kwamba lazima uziendeshe kwa nidhamu ya hali ya juu. Sasa kwa Masanja ni kama vile vitu vinamsaliti, kwa sababu kwa upande mwingine jamaa design kama anapenda sana comedian, lakini pia anapenda zile mbanga zake ambazo anazifanya. Sasa kwa baadhi ya watu ambao wako real katika hizi mbanga ambazo anazifanya katika mambo ya kiutumishi bwana, wanaona kwa namna moja ama nyingine kama mchungaji anawadisappoint. E bana, una lipi la kuchangia kuhusiana na hiki kivazi ambacho Masanja Mkandamizaji ameweza kutinga nacho katika moment zake? Nazungumzia usomaji wa magazeti. Ni kivazi ambacho watu wengi bwana wamepinga, lakini pia watu wengi bwana akisema kwamba akipo fair kwa Masanja Mkandamizaji, ukizingatia kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Yo, drop ya comment zenu tuambie bwana, kwa Masanja amezingua ama fresh tu kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Hiyo utakuja kusoma zile ambazo ameweza kutuandikia. Mimi ni Jackson Jambele, Bizman na kuweka safi kabisa. Hii hapa ni BINA TV, chimbo moja tu ambalo tunakupa ile mastori ambayo anafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii.